Limekuwa ni juma la furaha kwa baadhi ya wakazi wa Marsabit katika maeneo ya Gororugesa, Mataraba na Jaldesa, kaunti ndogo ya Saku. Hii ni baada ya wakazi hao pamoja na mifugo wao kupata huduma za afya baada ya kundi la madaktari wa Kikristo kwa ushirikiano na kitengo cha CITAM Missions kupiga kambi maeneo hayo. Mwanahabari wetu Duli Mwirigi amekita kambi katika kaunti ya Marsabit ambako basi ana kuanzia mapema juma hili na sasa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Imekuwa ni siku 4 za huduma ya wamishonari zikilenga maeneo matatu ya kaunti ya Marsabit, Gororukesa, Matarba na Jaldesa katika kaunti ndogo ya Saku. Kaunti ya Marsabit iliyoko kaskazini mwa Kenya inapakana na Ethiopia upande wa kaskazini, kaunti ya Turkana upande wa magharibi, kaunti ya Samburu kuelekea kusini mwa kaunti ya Wajir na Isiolo upande wa mashariki. Kuanzia Jumanne ya Juni tarehe 7 mpaka Ijumaa ya Juni tarehe 10, wahudumu wa afya waliungana na kitengo cha CITAM Missions chini ya kanisa la CITAM waliohudumia wakazi waliouguza magonjwa tofauti, huku mifugo wao pia wakipata matibabu. Eneo la Gororukesa, kilomita 13 kutoka mji wa Marsabit, wakazi walihudumiwa kiafya, lengo la wamishonari hao likiwa ni kuhubiria Injili.
What we experienced on the first day was more cases of URTI. We had cases of eye problems, we had cases of stomach problems, ulcers, GERD, and we were able to begin from the triage. We went next to the consultation. We also did pharmacy and also breast examination. So our experience on the first day was awesome. We are looking forward to expecting more patients tomorrow and also Thursday and Friday.
We are not only meeting the physical needs of the locals here, but we're also sharing God's word and meeting their spiritual needs. I'll be in Kenya for 7 months to do mission work and community work and share God's word. There's a desire and a need for God in this place. So coming here and meeting their physical needs is a great way to then meet their spiritual needs.
Eneo la Jaldesa lililo na jamii ya Waborana ambayo hutegemea mifugo kama vile ngamia, ng'ombe, mbuzi na punda kama kitega uchumi chao, pia hawakuachwa nyuma.
We know that these are the people who depends on their livestock for their daily basis, because this is what they are depending on. So for giving them the services is a good one, because the animal, there will be reduction of diseases, because here we have so many, there's some diseases like we say that PPR, there's a contagious bovine pneumonia, contagious caprine pneumonia, and which are mostly affecting the animals in this area.
And so in the process of treating the animals, we of course interact with the human beings, because the purpose of our mission is really to have an opportunity to engage with the community so that they can also start to know the love of Christ.
And therefore we use this strategy of having these medical camps to treat the animals. And so when they come at the water point, we have a time where we evangelize to them and pray for their needs.
Katika kanisa la Sita Matarba, kilomita 3 kutoka mji wa Marsabit, wahudumu wa afya waliendeleza huduma zao za kuwapa matibabu wagonjwa mbalimbali, huku wamishonari wakiendesha kazi yao ya huduma.
We thank God that we've been running medical, vet, missional camps, and that is quite intentional because it is providing for us a three-pronged approach to ensuring that the gospel goes wider. The medics, the vets, and this other category, all of them are missioners who have actually come here looking for an opportunity to share the gospel of our Lord Jesus Christ.
We are here to say Christ is Lord and bring hope in the hopeless situation that is here. And also in Kargi, we are having the same that will be happening on the 20th to 27th of June, just a week from now. And please, you can sign in and join us at CITAM Missions Church Kargi.
Kulingana na wamishonari hawa, hatua hii ya kuhudumia wakazi wa kaunti ya Marsabit na kuwapa huduma mbalimbali kama njia mojawapo ya kuwapa Injili imezaa matunda, kwani idadi kubwa ya wakazi hapa waliweza kumpa Mwenyezi Mungu nyoyo zao na kukubali kutangaza Injili.
The people are very responsive. They really are coming in numbers. It has been successful so far. We have seen them being attended to and they are happy, and we are also happy for the responses.
And they are so grateful, by the way, wako thankful because of this that tuna provide. Is the thing that wana lack. So we are feeling, tuna feel the gap
The response has been amazing, and we believe that the word which have been able to share with these people, that it will grow in their lives.
Wakazi wa Gororukesa na Matarba wamepigwa jeki na wamishonari baada ya mifugo wao kushughulikiwa kiafya, huku baadhi ya wakaazi waliouguza magonjwa tofauti wakiweza kupata matibabu bila malipo kwa siku 4 mfululizo wiki hii. Dolly Mirigi, Dira ya Hope TV kutoka kaunti ya Marsabit.
Naam, shukran tele Dolly kwa taarifa yako.